Nataka nilete matangazo hayo mbele yako na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao na wale wenye nia njema wanaotufuatilia kwa njia ya TV kupitia Gospel TV mahali popote ulipo hapa Tanzania na hata mataifa ya majirani na mahali popote mnapotusikiliza ama kwa njia ya radio. Tuna mkutano utakaofanyika pale Singida tarehe 26, 27 na 28, Ijumaa mpaka Jumapili. Tunawakaribisha watu wote. Mmesikia matangazo, na mimi ni ndugu yako Mchungaji Elibariki Sumbe na kiongozi wa makanisa ya Grace Evangelical Church kama askofu mkuu. Na nakukaribisha kwenye huo mkutano. Na watu wengi wanaitoka kwenye mikutano wakifikiri ni kwenda kueneza habari njema za dini zao. Hilo nalo ni jambo zuri. Lakini mimi Mungu amenipa kusudi kwa ajili kila napokwenda ni kwa ajili ya mkutano wa watu wote. Na mwisho ndipo naweza nikakwambia Yesu anaokoa. Haleluya. Kwa nataka nikutangazie uwepo kwenye huo mkutano. Na mimi nataka nikuambie mambo ambayo machache ambayo kama siri ambayo Mungu ananipa kwa ajili ya Singida. Kwa nini watu wanakufa sana Singida? Angalia kila mahali sasa hivi watu wanazika, wanakufa watu wa age zote, wadogo, wakati, wazee, watu wazima, wenye elimu, wakulima. Kila kijiji, kila mitaa, haipiti siku mbili tatu watu wamekufa. Kwa nini ardhi ya Singida inapokea mili ya watu ama damu za watu wanaokufa? Takuja kukuambia ni kwa sababu gani watu wanakufa. Kwani watu wengi sana uchumi wao umeharibika na wanajitahidi lakini uchumi umeharibika. Ni kwa sababu gani? Kwa nini hata ndani ya makanisa yaliyokuwa na uamsho, makanisa ya kiroho, kwa nini sasa yamebaki kama makanisa ya dini? Ndani yake yana faraka, yana chuki, watu wanagombana, watu wanachukiana. Unafikiri ni kwa sababu gani? Vipawa na karama na huduma na Roho Mtakatifu amekwenda wapi? Takuja kukuambia kitu gani kinachomaliza. Na Mungu akishafunua, ndio mwanzo wa Mungu kurudi tena, ndio mwanzo wa Mungu kuelekeza watoto wake kutembea na kustawi tena katika maisha yao. Kwa hiyo usikose. Kwa nini watu wa Singida, vijana wengi wanawaacha wazazi nyumbani, wao wanapotea mijini, wanapotea kila mahali kwa ajili ya kutafuta maisha? Kwa nini hawana hamu ya kukaa makwao na kuendeleza maisha yao? Umewahi kuambia kwa sababu gani wanakimbia? Ni kwa sababu gani? Ni kwa nini? Kwa nini watu uchumi wao umeshushwa? Ni kwa sababu gani? Biblia nasema katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, anasema nitakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na parare na tunutu. Nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na parare. Nataka nikuulize, parare, tunutu, nzige ni wadudu wa aina gani? Na ni fumbo kwa sababu gani? Mungu amefumbua jambo hilo, na hilo jambo atakaposimama kwenye vile viwanja, Mungu atajitukuza, na kutoka hapo ardhi ya Singida itafaa. Watu wa Singida watarudishiwa elimu zao, maisha yao watastawi kama pale mwanzo na watoto wao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ndio aliyeumba mbingu na nchi. Anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo kila eneo aliliweka kwa sababu ya utukufu wake. Takuja kukuambia watu wengi wanakwendaga kwenye mikutano kwa sababu tu wanajua ni wa Kikristo. Kama ni mdini, ni wa Kikristo, ni wa Kikristo. Nataka nikuambie wewe mtu awaye yote, uwe una dini, huna dini, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe mfanyabiashara, mkulima, nataka nikwambie uje kwenye huo mkutano, hatima yako Mungu anaenda kuiachilia, naye anaenda kufunua hizo siri, na wewe utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Haleluya. Na wale wenye mapenzi mema, basi unaweza ukasaidia kuchangia huo mkutano kwa chochote ambacho unaweza. Kama wewe ni mshirika wa Vuka Yordani, ili kufanikisha ule mkutano. Kuna mapungufu ya vyombo, vyombo tulivyokuwa navyo sasa havitoshelevi kwenye mikutano yetu. Pia tutakuwa na mwimbaji maarufu ndugu yetu Mwahagila Christopher kutoka Dar es Salaam, Utakuwa pamoja nasi.
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Baba. Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Yesu.